Sio kuwachukulia poa kwanza wale, yani sikiliza nikwambie, wale ndo kwanza nikwambie kitu kimoja, akili hawana. Na ndio maana nimekuambia hivi, ndio maana nakwambia hivi, yani ukinyoa, ukiwa na nywele unakuwa na akili, ukinyoa akili zote zinafutika. Jobe wamemnyoa nywele, akili zote zimeenda. Jana najigonga gonga tu. Sasa hapo ndo pazuri.
Na mimi nikutetee kidogo. Mwambie leo uwanja mzima akili zetu zote moja, tunacheza kwa pamoja, kwa maana ndo maana wote rangi moja. Nafikiri utakuwa umeelewa, wote kitu kimoja. Hamna jambo moja hapo. Hapo utakuwa umeeleweka.
Yani hapo ndo sisi tunapopata, hapo ndo tunapopataka. Kwa katika maisha sisi tuna brandi wachezaji wetu, lakini wao wanatamani kufanya jambo tunalolifanya sisi, lakini wanaangalia wachezaji waliokuwa nao.
Si wapo? Kama shika waone.
Hivi wewe unajua sometimes vitu vinachekesha. Hivi wewe Jobe unamwandalia siku na
Kesi ya nini? Kesi ya nini sasa?
so kama sikupe kesi. Wewe umeniuliza na kujibu. Kwa mfano kama Jobe unasema leo siku ya Jobe.
Kweli.
Jamani, yani labda
Watakuja kuna watu watakuja uwanjani.
yani labda yani unasema hivi. Yani unajua wanaweza wakaja kwa sababu kuna watu wanakuaga na maonyesho wale wa mangongoti wale ambao wanakuaga nani wale, inaweza kaa labda ndo nani, kwa sababu yeye yani jamii ya Wamasai yule, labda Wamasai ndo waje.
Kuna watu watakuja uwanjani kweli? Watakuja kweli uwanjani?
Kwanza
Sasa ikiwa siku ya Lomalisa mnafanya,
ya nani? Ya nani?
Lomalisa na virasta.
Lomalisa vai Eleni. Ana viblichi kwa mbali, umeona?
Na sisi tunamfanyia
Yani afu nani Msonda?
Musonda vaa eleni. Eleni yani ana tena ananyoa kawaida.
Msonda vai Eleni. Avai Eleni.
Ananyoa kipolisi.
Yani ujue nikwambie kitu kimoja, unasikia? Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kumjua mchezaji ana asilia gani, muangalie kwenye picha, usimwangalie nje huko ya uwanja. Huku nje ya uwanja anafanya anachokitaka yeye, ila akiwa uwanjani muangalie asili yake ni nini. Ushaelewa? Pacome alikuja na bleach kutoka huko kwao. Ushaelewa? Tukamchukua akiwa na bleach, lakini kuna watu wamemchukua mchezaji amekuja hapa wakasema bana, ili uwe vizuri uwe kama Pacome unabidi upake bleach, lakini umemshinda. Ushaelewa? Lakini tunashukuru kaenda naye mwenyewe kamsupport nani? Yule ngoma kamsupport Pacome.
Sasa mzee wa mashuka, tumeona leo mna mchezo mkubwa, lakini watani jana wamecheza mechi yao na ngoma ikawa draw. Kipi hasa ambacho leo mnataka kufanya ili kuwatumia salamu?
Sisi tunachotaka kukifanya, sisi kwanza katika maisha yetu sisi hatuna timu ndogo na hatuna mechi ndogo. Sisi wachezaji wetu wanajiangalia, wanajua, yani kwanza wameona kwamba wale wametoa sare. Sisi inabidi tuwe na morali wa kutosha ili kwa ajili ya kuibuka na ushindi. Mimi nasema kwamba kitu kimoja, kwamba tunashinda goli tatu. Goli la kwanza ni la Pacome, asipofunga goli la kwanza atatoa assist. Ila magoli ni haya ni matatu. Asipofunga goli la kwanza akitoa assist, katika zile goli mbili atakazofanya anafunga goli moja. Kwa hiyo ina maana sisi tunachokitafuta leo ni kwa ajili ya kutafuta kwanza pointi tatu, magoli baadaye. Ushaelewa? Wale huwezi kunifananisha mimi na wale kwa sababu wale tayari wale wana hata wakivuka mwishoni mwa robo. Lakini mimi nikifanikiwa tu kupenya hapa, nikiingia tu robo, tayari wachezaji na wakamatia fainali.
Alafu hii zana ya magoli matatu naona mmekuwa mkizungumzia sana, au kwa sababu mabwana waliwafunga magoli matatu?
Sisi kwa sababu watu tunalipa kwanza kisasi. Cha kwanza ni kisasi, ukilipe, ukisha kilipa kisasi ndio unajua unafanya nini. Kwa sababu mimi siwezi nikatoka Sumbawanga asubuhi niingie asubuhi ya leo, alafu mimi nije niondoke na goli moja au mbili. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Ina maana tayari wale watakuwa wanajitapa kwamba amenifunga lakini kanifunga mbili, hajanifunga kama nilivyomfunga. Kwa hiyo mimi cha kwanza nilipe kwanza goli tatu, alafu nikishalipa goli tatu ndio hizo zingine najua nafanyaje. Kwa hiyo cha kwanza ni pointi tatu, mengine yatafuata baadaye.
Mtani anasema kwamba katika mashindano haya yeye ndio mkongwe na nyie kwenye mashindano haya sio wakongwe. Kwanza hata hatua hii ya makundi ni muda mrefu sana hamkuingia kwenye hatua hii ya makundi. Kipi hasa ambacho unamwambia mtani
Ujue kwamba kitu kimoja, yule anajifariji katika maisha, yeye sio mkongwe. Timu kongwe ni Young Africans Sports Club kwa sababu imeanzishwa mwaka 1935.
kwenye upande wa klabu bingwa?
Nisikilize nikwambie, klabu bingwa sasa unaishia robo kila mwaka, wewe utakuwa na ukubwa gani? Mimi kwenye shirikisho nimeingia mara moja na nimefika fainali. Yeye aliingia akaenda kachoma akawasha moto South na akaishia pale pale kwenye robo Inonga kanatetemeka kama vile ana degedege. Kwa sasa cha msingi ni kitu kimoja tu kwamba yeye kwa juzi wametoa walisema kwamba si wameenda wapi, wamewapa tuzo ya mashabiki bora, lakini kwamba takwimu imetoka kafu kusema kwamba katika Afrika hii vilabu viwili ndio vina mashabiki bora.
Ambao kwa ya kwanza ni Al Ahly, ya pili ni Young Africans Sports Club. Sasa unajiangalia wao ukubwa wanautoa wapi na wanawapa akina nani? Kwa hiyo ina maana hawa wanajipa wenyewe wakikaa chumbani kwao na mangungu wanasema kwamba sisi tujipe ukubwa. Kwa hiyo sasa sisi hatujipi ukubwa, sisi tunapewa ukubwa na kafu wenyewe. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukasema kwamba sisi kwanza ushawahi kutuongelea sisi tukisema sisi tuna timu yetu kubwa. Lakini wao akina Kisugu kila siku wanaongea ukasema wao si takwimu, takwimu haziangaliwi kwa siku ya leo. Kama wana takwimu wangefungwa goli 5 na Yanga.
Kwa hiyo msimu huu kwenye ligi ya mabingwa tunafika wapi?
Kwa ligi ya mabingwa Leo nashinda.
ambayo tunacheza leo.
Nakuwa na pointi 8. Mechi ya mwisho naenda kucheza kule Misri kule na Al Ahly. Nikimwangalia Al Ahly hapa penyewe alinusulika, sema tu kwa sababu aliwahi alianza kupata goli. Nikiangalia mechi akicheza kama alivyocheza jana, haki ya mamangu mwanamke Zabeti wa Marekani, Mungu naongoza shetani na wauni. Mimi nasema naenda kumpasua pale pale.
Lakini mzee wa mashuka, kirekodi mmekuwa
Waambie.
Kirekodi mmekuwa katika mashindano ya mabingwa mmekuwa sana mkipata matokeo mkiwa ugenini. Sasa vipi leo katika uwanja huu wa Taifa mtavunja ule mwiko wa kwamba popote tunampiga mtu?
Nadhani kwamba uangalie katika rekodi za Yanga toka ameanza kushiriki kwenye klabu bingwa, kwamba hata kuanza shirikisho na mpaka kwenye klabu bingwa hapa kwa Mkapa hajawahi kutoka mtu. Na kama kwa Mkapa hajawahi kutoka mtu, ina maana tunasema hivi kwamba sisi tulishaweka hazina yetu kwamba anayekuja kwa Mkapa lazima afe. Kwa sababu leo umeona si wananchi inabidi tuitike kwa wingi. GSM na engineer wamenunua bleach, unapaka bure. Hutoi hela. Yaani usiseme kwamba si mimi naenda kutoa hela, hapana. Hapo bure kabisa. Yaani we paka popote unapopataka. Yaani kwamba ni bure, engineer kanunua, anakuhudumia kila kitu. Yaani unapakwa, unaoshwa, unapakwa na mafuta, unamelemeta mwananchi, unaingia kwa Mkapa. Wale tunataka tuwachanganye. Wakiangalia pale kwenye uwanja kuna bleach, jukwani kuna bleach. Sasa Pacome yuko uwanjani au yuko jukwani? Kwa sasa
Bwana. Mzee Mashuka, bila shaka nikiwatazama wote mpo Kipacome na umetoka kuzungumzia kwamba rais kafanya jambo. Neno gani ambalo unampa rais?
Kwanza mimi nawaambia wanayanga, sio kumpa rais, nawaambia wanayanga kwamba kwa ujumla Tanzania nzima, kwa sababu sio Tanzania, dunia nzima. Dunia sio Afrika, dunia. Dunia, kwa sababu ukiangalia Marekani kuna tawi la Yanga. Ukiangalia Ujerumani kuna tawi la Yanga. Ukiangalia Kongo kuna tawi la Yanga. Ukiangalia Malawi kuna tawi la Yanga. Sasa wao je, wanaosema wakubwa nchi gani kwamba kuna tawi lao? Ushelewa? Kwa mimi nachoomba ni kitu kimoja, kwamba sisi wananchi ikifika kwenye uchaguzi wa kumchagua rais na wajumbe, yani rais yeye apite moja kwa moja, tuchague tu wajumbe huko.
Sawa bwana Mzee Mashuka, mimi nikushukuru sana. Kati. Kati kwanza. Bwana,